Je, katika semester zijazo mfumo wa malipo utakuwa huu wa kupitia Global au kuna namna nyingine ambazo kama mzazi atapenda atakuwa anaufanya mwenyewe?
Tunakwenda kwenye swali lake. Hivi mwaka wa pili, mwaka wa tatu, kwa kweli mfumo ni huo huo. Ikiwa unataka huduma za mwanao zipatikane kuhusiana na malipo aliyoyalipa at any time, ukiipitishia pesa Global, ni jukumu langu mimi huduma hiyo aipate. Amenyimwa kibali cha mtihani, ni jukumu langu mimi apewe kibali cha mtihani na afanye mtihani. Either umelipa hukulipa, kwa sababu ikiwa pesa mfumo ni wa kutoa wewe, baadaye unakuja kuniambia mkurugenzi, naomba wiki 2 tu nimalizie pesa. Chuo wataniambia kwanza hizi hela uziletagi wewe, analetaga yeye. Kwa nini unamwombea kibali? Lakini nina uwezo wa kusema huyu mzazi huwa kwa kawaida analipa kwangu, kwa bahati mbaya amekwama, mpe another 30 days aweze kurudisha hizi pesa, atalipa. Jukumu langu ninaandika kibali tu cha approval. Husomi kwa sababu umelipa, unasoma kwa sababu I'm the guarantor wa wewe kusoma. It's not about your money. Umekwama, nitakwambia kama miezi 3 subiri, siku ukipata pesa njoo. Ama naweza kutoa tu recommendation chuo nikasema ana process mkopo kwa kupitia Global Link. Kwa hiyo inaweza ikachukua siku 60, usimsumbue. Lakini mimi na wewe tunafahamu kuna pesa fulani unazisubiri. Guarantor wa pesa ya mwanao ni mimi, sio wewe. Ukituma wewe, guarantor ya pesa ya mwanao ni wewe, sio mimi. Kwa that's the difference.